Leo.
Du.
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anatumia kulia peke yake, ikampelekea akapigwa. Baada ya kupigwa, kuna wale watu ambao wanaitwaje hawa, hata kwenye muziki wapo, acha mameneja, mapromota.
Mameneja, mapromota.
Kwa hiyo mapromota wakawa wamemind kwa sababu alikuwa ameweka hela nyingi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamuamini sana, na walimuona kama amepoteza kwa makusudi, kwa sababu pambano alilizembea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mapromota wakagoma kumlipa, alafu pia wakawa wamempiga chini kabisa kwamba wahitaji kuendelea kufanya naye kazi kwa sababu kwanza tayari amesha umiza mkono wake.
Da. Shashuka kiwango kwanza eh.
Kwa hiyo yeye atakuwa hana uwezo tena. Kwa hiyo bwana huyu bwana James akaamua kurudi nyumbani na akaieleza familia yake, kwa sababu pia alikuwa amerudi akiwa na jeraha, lakini pia hakuwa na shilingi hata senti katika mkono wake.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo mke wake na watoto walifadhaika sana kiukweli baada ya tukio lile, lakini James sasa yeye akawa ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni anapigana, lakini pia anabeba mizigo kwenye mabandari yale, au vipi eh?
Okay. Yeah.
Ndo cheap labor wale.
Wale machipreba aka majina lingine wanaitwaje?
Yeah.
Eti tutaka niseme utingo tena. Lakini umo umo machipleba Yeah, wabeba mizigo kabisa.
Tutumie wabeba mizigo ma cheap labor. Oh yeah. Kwa hiyo akawa pia anashughulika na shughuli hizo. Kwa hiyo baada ya kupoteza katika ngumi akawa anategemea hasa katika masuala ya kubeba mizigo, lakini wale tunasema ni sio wafanyakazi wa kuajiriwa, ila ni
Wapade yani wale kwa siku today waka ile.
day worker kwa jina zuri, day worker.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siku anachaguliwa, kuna siku achaguliwi. Kwa hiyo ikapelekea mfululizo wa kuto kuchaguliwa katika yale masuala yake ya day worker. Kwa hiyo sasa familia nyumbani ikawa haina kitu, ikafikia hatua anashindwa kulipa bili za umeme, maji. Kwa hiyo umeme nyumbani sasa kukawa ni kiza tena, au vipi mke wake.
Yeah.
Kwa hiyo akawa anajaribu kumshauri labda afanye vitu vingine, lakini jamaa hakuwa na uwezo ama kipaji cha kufanya kitu kingine zaidi ya ndondi, ngumi, kupigana ngumi.
Amen.
Kwa hiyo ikapelekea nyumbani akapoteza furaha yeye na familia yake. Mwanamke akaona sasa siwezi kuendelea kuishi na wewe katika hali hii. Kwa hiyo akamwambia mume wake labda niende kwa dada yangu nikakae na watoto, labda wataendelea kupata malezi mazuri wakati wewe unaendelea kupambana na vitu hivyo vya kuweka maisha yetu kuwa sawa. Kwa hiyo bwana James hakuridhika na ile hali, alijaribu kumshawishi mke wake kwamba asiondoke, wakati yeye akiamini kwamba atarecover soon.
Yeah. Sure.
Lakini mke wake hakumuelewa. Ikafika time mke wake akaamua kuondoka. Tena ni ghafla tu amerudi nyumbani na kuta mke na watoto wameshaondoka.
Ha.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimuumiza sana, akawa kwenye stress, atawezaje kuisaidia familia yake. Ikafika hatua, ilifika point ambayo hata mimi binafsi iliniuma, nika imagine kama ni ingekuwa ni mimi ingekuwaje katika hali hiyo, au vipi eh?
Yeah.
Kwa hiyo ikafika hatua jamaa ikabidi aende kwenye baa ambayo mapromota wengi wanakuwa wako eneo hilo, wanakutana kwa ajili ya kushare mawazo na nini na kunywa na kuenjoy.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alienda akawaeleza ukweli kwamba sasa hivi imefikia hatua sina uwezo wa kulipa bili, nahitaji msaada. Kwa hiyo naomba mwenye chochote aweze kunisaidia. Akawa tuseme kama omba omba au vipi eh? Kwa hiyo ilifikia hatua akawa ameenda na kofia anachangisha sasa, mwenye 200, mwenye shingapi, akawa anamwekea. Mtu ambaye alikuwa ni bingwa uzito mkubwa duniani, ikafika hatua
Amen.
Ashafanya mengi pia.
anaombaomba na akafanya mengi, lakini hadi kuna mshikaji mmoja ambaye anaitwa Joe, yeye alikuwa ndio meneja wake.
Yeah.
Hakuweza pia kumsaidia kwa wakati ule, lakini baada ya kuchangisha akamuuliza ni shilingi ngapi, akamwambia nimepata kiasi fulani. Okay. Imebakia shilingi ngapi? Akamueleza, jamaa akaamua kumuongezea kwa siku ile, lakini kwa hiyo jamaa akafanikiwa kulipa bili za umeme na maji, na familia akaitafuta familia yake kwa sababu alijua ameenda kwa dada yake.
Amen.
Kwa hiyo akamwambia nimeshalipa bili na nini na nini, turudi nyumbani. Kwa hiyo familia pia ikarudi nyumbani.
Nyumbani.
Haimaanishi kwamba mke wake alikuwa amemtenga, hapana, ila aliona sasa familia itaishije, watakula nini?
Yeah.
Kwa hiyo lazima nitafute option ya kuweza kusaidia watoto kwanza kukaa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa akaendelea na shughuli zake za kubeba mizigo, lakini Mungu si haba, Mungu akamjalia.
Amen.
Wakati anabeba mizigo, jamaa akajikuta mkono anaanza kurecover taratibu, lakini ni mkono ambao hatoweza kushambulia shambulio zito.
Yeah.
Kwa hiyo hataki tena kutegemea mkono ule. Kwa hiyo jamaa akaanza taratibu kujifunza kutumia mkono wa kushoto. Au vipi?
Yeah.
Taratibu taratibu. Ikafikia siku jirani yake alikuwa na ugomvi na mke wake. Jirani yake alikuwa ni mlevi kidogo, lakini pia alikuwa anafanya shughuli naye moja ya kubeba mizigo huko bandari. Kwa hiyo jirani yake yule baada ya kutaka kugombana na mke wake, bahati nzuri meneja wake akawa ameenda sikio kumsalimia, lakini akakuta sasa jamaa anasuluhisha ugomvi, au vipi?
Amen.
Kwa hiyo meneja akawa amekaa pembeni ya kumstua kwanza, akawa anasoma mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo yule jirani yake ambaye ni mlevi akataka kupigana na James.
Lakini akajikuta sasa James anapigana kwa kutumia mkono mmoja wa kushoto na aliweza kumdhibiti jirani yake.
Yeah.
Kwa hiyo manager akaamini moja kwa moja kwamba James anaweza akarudi kwenye pambano. Wakati huo alikuwa anakuja kumtazama James aamini, ajue kwamba anaendeleaje, kwa sababu yeye manager alikuwa tayari muda huo ana manage mpiganaji mwingine ambaye pia alipata majeraha, alijeruhiwa.
Yeah, amen.
Kwa hiyo hakuwa na mpiganaji mwingine na kulikuwa na pambano mbele.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumwona James akamuuliza kwamba tunaweza tukaendelea na mazoezi, ukafikia hatua ukarudi ulingoni.
Amen.
James akakubali kwa sababu wakati huo alikuwa na shida sana na fedha, au sio eh?
Na faith, yeah.
Kwa hiyo James akakubali kurudi ulingoni na Mungu akamsaidia James.
True that.
Pambano lake la kwanza kabisa alifanikiwa kushinda kwa kutumia mkono wa kushoto kama ndio mkono ambao anautegemea kutoka katika mkono wa kulia. Kwa hiyo wale na promota wengine hawakuamini kile kitu na wakaanza sasa kurudisha imani kwa James taratibu taratibu, akaanza kupewa mapambano mengi na pia akaendelea kushinda na kuanza ku make money kwa ajili ya kusaidia familia.
Amen.
Au vipi eh?
Oh.
Na ikafika time ambayo akawa anapigana uzito kubwa jingine ambapo yeye, unajua katika mambo ya ndondi, wewe ukishuka kuna mtu anapanda. Kwa hiyo kulikuwa na mpiganaji mwingine mwenye uzito mkubwa duniani, ambaye alikuwa ni dogo tu kijana.
Yeah. Akapanda. Yeah.
Alafu sifa yake huyo mpiganaji ilikuwa akikukamia kwenye ulingo anakuua. Alishawahi kuua watu 6 ulingoni. Au vipi eh?
Yeah.
Alafu James akaambiwa huyo ndiyo mtu ambaye utapigana naye kwenye pambano lako kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo James alikuwa na hofu kwa sababu aliamini kwamba inawezekana jamaa akamuua.
Jamaa ndo ikawa mwisho wake, yeah.
Na familia ikawa sasa ina hofu kubwa akiamini kwamba tayari wanampoteza jamaa rasmi kabisa.
Ukiangalia kwamba mkono mmoja mbovu.
Mbovu anatumia mkono mmoja na anautegemea, alafu mshikaji ana historia kubwa ya kuua watu ulingoni.
Na amen.
Na jamaa ni mtu wa sifa.
Kabisa.
Kwa hiyo mshikaji alivyofuatwa na meneja wake kuambiwa kwamba utapigana na James, akadharau, akamwambia siwezi kupigana na mtu mzima ambaye umri umeshaenda, nitafutieni mpiganaji ambaye ataweza kujibu mashambulio yangu, sio mtu kama yule ambaye nitaweza kumpiga kirahisi. Naye alipuuzia. Kwa hiyo wakati shindano lile linaendelea kuandaliwa, wanaenda katika zile press conference na nini na waandishi, jamaa akawa ni mtu wa kutamba sana, afu mtu wa sifa na mademu kama 30 hivi nyuma yake yani, au vipi?
Yeah.
Alafu na siku akawa amekaa kwenye baa, wanakunywa James na familia yake, amini na mke wake, lakini pia na Joe ambaye ni meneja wake.
Namuona huyu hapa mwanangu selector. Yeah.
Yule mshikaji akawa ameingia kwenye baa, au vipi?
Yeah.
Sababu jamani mtu wa sifa, James akawa anataka kumkejeli kwa namna tofauti. Kwa hiyo akamfuata mshikaji akamwambia, kaka, nimependa jinsi ambavyo unafanya kazi yako, lakini nina ombi moja. Tukiwa katika ulingo, tafadhali usiniue. Mimi nina familia na watoto. Nipige lakini usiniue. Nipe hiyo nafasi. Kwa hiyo jamaa yeye alicheka afu akapuuzia, akamuona kama jamaa amepoteza. Akamwambia usijali, sitokuua, lakini nimekununulia champagne. James akamwambia asante kwa champagne na sitoichukua ili tu izidi kuwa ni kama sababu ya wewe kuto kuniua ulingoni. Kwa hiyo jamaa akawa amepuuzia, lakini mke wake James akawa amemind, akamwagia kinywaji yule mshikaji ambaye ndo muuaji sasa kwenye ulingo.
Yeah.
Muuaji mtarajiwa Bwana James kwa mujibu wa saikolojia yake.
Israeli mtarajiwa, oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo akawa amekamia hivyo. Kwa hiyo ikawa ni ugomvi tayari, na jamaa akamwambia kwa kitendo ulichokifanya mke wako nitakuua ulingoni. Ikawa ni kisa kikubwa zaidi. Kwa siku ya ulingo ilipofika, James alijitahidi kwa namna yake, japo alikuwa ni mtu mwenye hofu kubwa, akiamini kwamba ndio siku ambayo anakufa.
Nah, man.
Kwa hiyo aliaga familia, utafikiri kama anaenda kunyongwa hivi.
Yeah, man.
Familia inalia nini, yeye anaingia ulingoni. Kwa hiyo James alifanikiwa kupigana sana, lakini Mungu alimsaidia, aliweza kushinda lile shindano na mshindani wake akakubali kwamba ameshindwa na alimpiga sana.
Yeah.
Kwa hiyo James akafanikiwa tena kurudi katika ile top ya yeye kuwa bingwa wa dunia uzito mkubwa.
Amen.
Oh yeah. Hiyo ni movie inaitwa Cinderella Man.
Tumejifunza cha kwanza kabisa. Tumejifunza cha kwanza kabisa kutoka kwa Cinderella leo na mwanangu Suma underscore Bambucha kutokea Bopak Movies. Ni kwamba imani, unaona bwana, play face on your faith man, na usio play behalf of everything.
Oh yeah.
Mwamini Mwenyezi Mungu kwamba you can be. Sasa in details, tunapatikaje hiyo movie, inapatikanaje?
Hii movie kwanza kabla sijaenda kwenye detail, in short tu, huyu ninayemzungumzia ambaye amecheza kama James katika hii movie, yeye jina lake kamili anaitwa Russell Ira Crown.
Yeah. Yeah.
Au vipi?
Okay, yeah.
Watu wengi wanamjua sana, ukimgoogle huyu mtu utamuona. Amecheza movie nyingi, ni pamoja na ile movie ambayo amecheza kama Gladiator, amecheza movie ambayo inaitwa Noah.
Okay.
Hii ni ya mwaka 2014.
Noah, amen.
Nadhani watu wengi sasa watakuwa wameitazama.
Wanaijua, yeah.
Oh yeah. Na movie hii tuko nayo pale Bob Park ambayo maduka yetu yako Kinondoni Studio kabisa pale barabarani Bob Park Moves, lakini pia tuko nayo pale Sinza madukani, lakini pia tuko nayo pale Survey Kanea Mlimani City, Bob Park Move pale tuna duka letu jipya ambayo tuna launch mwezi huu, kwa hiyo pia tutakuwa nalo. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia Instagram account yetu ya Bob Park, pia kila kitu kinakuwa kiko hapo.
Na in details, more details, Suma_Bambucha kwenye Instagram, check anytime from now, atakupanga, atakuelekeza pia hata kama utakao umekosea njia au vipi.
Oh yeah.
Na kuna ile njia nyingine ambayo unaweza kupata pia kupitia kwa kuwatumia. Kuna some watu ambao wako mikoa tofauti. Ni Telegram, eh?
Ni Telegram. Tunapatikana kwa Telegram kwa 06 76 73 73 32, lakini kwa namba za ofisini ambapo ukipiga tu vijana wanaweza kukuandalia mzigo wako, hata ukitaka movie za 500,000, 200,000, wewe tu vijana kuandalia.
Yeah.
Ukifika pale wewe unachukua ni kwa kupiga simu ya ofisi ni 07 19 88 46 93. Hiyo ni namba ya ofisi, lakini pia tuna 0715 99 99 39. Pia hiyo ni namba ya ofisi ambayo vijana wanaweza kukuhudumia vizuri kabisa. Na bajaji yetu huwa inatembea kokote pale. Ukiweza kuita bajaji hiyo kupitia namba hizo, bajaji tozo yake ni shilingi 1000 tu, gharama ya kuita kokote ulipo, au vipi?
Yeah.
Lakini in case kama umeita ukiwa Kinondoni, I mean ukiita labda mfano ukiwa Kigamboni, basi wale watu wa karibu na hapo pia wanaweza wakapata movie kwa free. Ama ikiwa kuna umbali kidogo, basi charging itakuwa ni ile ile 1000 Tanzania.
Amen. Okay, so the close up lisala pili takam kwenye.